Sio siku ya kuongea sana, lakini mniruhusu tu niseme jambo moja. Mimi falsafa yangu ni nyepesi sana. Falsafa yangu ina vitu vitatu tu basi. Kitu cha kwanza kwenye falsafa yangu ni hard work. Hard work. Kwenye kazi mimi ni mtu wa mtulinga. Na hao wa katiba na sheria kule maliasili, foreign affairs wanaweza kawaambia. Kwenye kazi mimi ni mtu wa mtulinga. Kwa nini? Kwa sababu kilichotukutanisha hapa ni kazi. Lakini jambo la pili ambalo nalisisitiza sana ni teamwork. Kufanya kazi peke yako haina maana, lakini mkiwa wengi mnaweza mkafanya jambo lenye tija na linaloonekana. Na jambo la tatu ambalo nalisisitiza sana ni welfare. Welfare. Kufanya kazi sana, kufanya kazi kama kwa timu, mna kila sababu ya kufurahia matunda ya kazi yako. Hizo ndio falsafa zangu kubwa sana.
Wizara hii una wawakilishi kila mkoa, kila wilaya, tuna maafisa utamaduni, tuna maafisa michezo. Na mimi nilipofika walinipokea vizuri sana, wamenipa ushirikiano wa hali ya juu. Mbele yako ni wataalamu waliobobea, tukianzia katibu mkuu, naibu katibu mkuu, naibu waziri ndio mwenyewe hasa mambo yake ya sanaa na michezo kote kote. Nilipata ushirikiano mzuri, teamwork nzuri sana sana. Mimi kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana, asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, hii ni wizara, katibu mkuu anasema mimi naita wizara ya heka heka, lakini yeye anaita Ministry of Happiness. Na wakati wengine wanapotaka kuburudika, si ndo tunakuwa tuko kazini. Yaani nilikuwa natoa mfano ni kama ukinikuta kwenye concert saa 8 usiku, ujue niko na wadau wangu, kama ukimkuta Bashe saa 7 mchana yuko shambani. Kwa hiyo hiyo ndo shughuli yetu hasa, na ndo kazi ambayo mamlaka Mheshimiwa Rais ametupa na tunaifanya kwa weledi na nguvu nyingi kabisa.